Dada, una nini?
Sioni kaka, sioni, macho yangu hayaoni kaka.
We binti, dada ana shida gani?
Sijui, nimekutana naye pale njiani ndo nikaona nimsaidie.
Basi kaka nisaidie.
Ninajiweka dhahiri, msaada na utafuta, nimekwama sio siri, kwenye hili jambo tata. Mola nipe ujasiri, nivishinde hivi vita. Jamaa hizi mila duni zimepitwa na wakati, ingawa ni tangu jadi wenzi kurithi vilinge na kufuata itikadi usiku
Nakupa siku 3 ili uweze kupokea mkoba huu.
silioni maridadi kwangu.
Ah, binti, sina chingine cha kukupatia zaidi ya asante.
Karibu. Lakini mbona naona wewe hii shida umeisababisha?
Mimi nifanye dadangu asione? Ah, we binti, mbona mimi sina roho mbaya kiasi hicho? Isitoshe dadangu nampenda tena sana.
Ingekuwa mpendo ungemwacha ateseke kiasi kile?
Unamaanisha nini?
Huu ni msiba wa kujitakia.
Bado sijakuelewa.
Najua ni ngumu kunielewa, lakini inabidi ukubali jukumu lako.
We binti, unanitaka au?
Sidhani.
Sasa kama hunitaki mbona waanza kurusha ngeli?
Ukitaka dadako apone na aishi kwa amani, kubali urithi wako.
We dada, pia wewe ni mchawi eh? Eh? Sasa ngoja nikuone. Dada, umeniambia nikupatia maji kwenye chupa. Sasa hii nashangaa unaosha uso. Kwani ni mtu amekuweka mchanga wa macho?
Hapana. Yule mzee niliyokuambia alikuja hapa nyumbani, basi amenitokezea kule kisimani. Kumbe yule mzee ni mchawi na kaka hukuniambia. Alafu kikubwa anataka urithi mkoba wa wachawi.
Dada, mimi nakupenda tena sana. Sikutaka ulijue na ndio maana hata sikukwambia hilo. Samahani.
Hata nishaanza kuona.
Ha? Unamaanisha uchawi ushatoka?
Hakuna jambo gumu lenye lashinda Mwenyezi Mungu. Haya maji niliyasomea na yanatibu magonjwa mengi sana, endapo utaamini.
Zawadi, ama mazoezi yako kafanyia uwanjani huko.
Kaka.
Kaka ana nini?
Anakufa, twende tukamsaidie.
Anakufa?
Twende tukamsaidie.
Sasa tukamsaidie kivipi?
Hapana, twende tukamsomee Qurani atapona.
Mimi mwenyewe hata sijui, nimeshika salamu tu.
Twende, mimi nitasoma wewe utaitikia.
Zawadi wanchanganya.
Twende.